Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia utangulizi wa somo la mziki ikiwa ni kwa sura ya kwanza, na nitakaye kuletea mafunzo haya ni Mwalimu Ayubu Romad Rwegasila, mwalimu wa mziki lakini pia mpiga kinanda. Bonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa zetu pindi zinapotoka. Kila mmoja wetu anaweza akawa amekutana na shiti ya mziki, hata kama sio hii, ana mtindo huu ambayo imeandikwa labda jina, imeandikwa hizi alama, na akawa ana shauku ya kujua. Ama kuna mtu amekutana na kinanda kipo kama hivi, akawa ana shauku ya kujua nini nini na nini nini. Nakuomba ufuatilie mafunzo yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaahidi kukuelimisha na kukupa uelewa ambao utakusaidia kuweza kutambua hivi vitu katika ukubwa wake. Kwa siku ya leo utaanza na utangulizi wa somo la mziki, na vitu vifuatavyo ni vya kuhakikisha unavielewa katika somo la leo. Nini maana ya mziki? Vitu gani vinaunda mziki? Kuna umuhimu gani wa mziki? Lakini pia tumekuandalia historia ya mwanamuziki mmoja ambaye inaweza kukushawishi kuweza kuvutika na kujifunza mziki na kuishi mziki pia. Muziki una maana nyingi, neno muziki na maana nyingi, lakini kwa maana ambazo nimekuandalia hapa, muziki ni sanaa ya kupanga sauti na kimya kwa njia inayozalisha athari za kihisia au za kiroho. Muziki nimesha tuseme kwa njia rahisi, labda wimbo unakuwa una sauti lakini pia una sehemu ambazo hatuimbi, sehemu za mapumziko tunaziita. Mesha vyote vikiungana, sehemu za sauti na sehemu za kimya ndio zinatoa kitu kinacho nini? Muziki. Lakini pia tunaweza kusema muziki ni sauti linganifu ambayo ni matokeo ya mtikisiko wa kitu. Kwa hiyo ni sauti ambayo ni linganifu, tofauti na sauti ya kawaida. Kwa mfano, ukiangusha kitu, ukiangusha kijiko au ukiangusha sahani, sauti inatoka, lakini ile sauti sio muziki kwa sababu ile sauti sio linganifu. Kwa hiyo ili uwe muziki ni lazima sauti iwe linganifu. Muziki hutumia vipengele kama vile melody, rhythm, harmony ili kuwasilisha hisia, mawazo au hali fulani. Lakini muziki pia huweza kuchezwa kwa vyombo mbalimbali au kwa sauti za binadamu. Kuna baadhi ya maneno ambayo ni muhimu kuyajua ili kutusaidia kuelewa muziki kwa urahisi zaidi, na baadhi ya maneno hayo ni haya yafuatayo: sauti, gani, rhythm, mwafaka au harmony, mwendo na dynamic. Tukianza na sauti. Sauti katika muziki ni ile yenye kuwa na mitetemo linganifu. Sauti ya kwenye muziki ni ile yenye kuwa na mitetemo linganifu. Nimeshatolea mfano hapo nyuma kuhusu swala kwa kijiko au sahani, umeangusha kitu inatoa sauti ambayo sio linganifu. Lakini ukiangalia mfano marimba ukipiga inatoa sauti ambayo linganifu, na huo tunauita muziki. Ukipiga kinanda kinatoa sauti linganifu. Lakini pia hata mtu akiimba wimbo ile sauti inayotoka inakuwa ni linganifu, na hiyo ndio tunahitaji sauti ya nini? Sauti ya kimuziki. Sauti yaweza kuwa ya mwanadamu au ya kifaa kama ngoma, kinanda, zeze, tarumbeta au kinanda. Lakini tofauti ya sauti hujulikana kama mpambanuo wa sauti, kwamba kwenye sauti unaweza kuwa unapiga ule utofauti wa kifaa kimoja kupiga sehemu mbili tofauti, lakini pia vifaa viwili tofauti vinavyotofautiana au sauti mbili tofauti, ndio tunaita mpambanuo wa sauti au timbre. Sauti pia huwa na maana kadhaa kulingana na muktadha wa muziki, kama vile sauti humaanisha toni ya muziki, kana kwamba mtu akiwa anaimba ile tunaita sauti, mtu akiwa kifaa kiwa kinapigwa kinatoa sauti ya kimuziki. Lakini pia sauti huwa na maana kama nguvu ya sauti, kwamba inaimbwa kwa sauti au inaimbwa kwa sauti ndogo. Lakini pia sauti huwa na maana ya kundi la waimbaji. Kwa mfano ukisema sauti tu unaweza ukamaanisha labda ni sauti ya kwanza, labda ni soprano, sauti ya pili alto, sauti ya tatu tena, au sauti ya nne bass. Lakini pia sauti, ukisema tu neno sauti katika muziki unaweza kumaanisha ubora wa sauti au tunasema rangi ya sauti au timbre, ambayo nimeshakucha kuielezea hapo juu, ambayo ni mpambanuo wa sauti.
Ghani ni mfululizo wa sauti yenye mlingano ambayo hufanya wimbo. Kila wimbo una mfululizo wa tofauti na wimbo mwingine. Ghani ndio kama melody. Kwa hiyo ili uweze kutoa wimbo lazima uwe na melody. Ile melody ndio inaimbwa. Hiyo ndio kwa njia rahisi tunaweza tukasema hivyo. Lakini tuna rhythm. Rhythm ni mpangilio wa vipindi vya muda ambavyo sauti hutokea. Unapotengeneza wimbo tunaweza tukasema sauti inatokea ndani ya mapigo matatu, hiyo inakuwa rhythm. Lakini pia inaweza ikawa inatokea kwa mapigo manne au mapigo mawili, hiyo ndio tunasema rhythm. Kwa hiyo rhythm inahusika na mdundo na kasi ya muziki. Pia tuna mwafaka au harmony. Sauti mwafaka ni sauti linganifu mbili au zaidi zinazosikika kwa wakati mmoja. Kwa kawaida kwa kifupi tunaweza tukasema mwafaka ndio uzuri wa wimbo, kwa sababu unaweza kuwa na melody, una sauti ngapi umezipangia lakini hazisikiki vizuri. Lakini kule kusikika vizuri kwa sauti uliyokupangilia ndio tunaita nini? Harmony au mwafaka. Kwa kifupi tunaweza kusema mwafaka ndio uzuri wa muziki au harmony ndio uzuri wa muziki. Lakini pia kuna tempo au mwendo. Tempo ni kasi au mwendo wa muziki kama vile polepole au haraka haraka, yani au wimbo uendeje. Kwa nini wimbo unaenda hivi, wimbo huu unaenda hivi kwenye yale mapigo. Ndio tunazungumzia kuhusu swala la tempo. Katika muziki tunayo maneno mbalimbali yanayoonyesha mwendo wa kimuziki kama andante inaonyesha haraka haraka, kuna lento, kuna adagio na maneno mengine mengi tutakuja kuona. Lakini pia kuna namba ambazo tunazitumia kwenye kuonesha mwendo wa muziki, 2 ya 4, 3 ya 8, 4 ya 4, yote tutajifunza kadri tunazidi kuendelea mbele. Lakini pia tuna dynamic au dynamic. Hii inahusisha nguvu ya sauti katika muziki, kama vile sauti kubwa, sauti ndogo, sauti kupanda, sauti kushuka, na kuna baadhi ya maneno ambayo tunayatumia ili kuongeza huo, kuonesha huo hiyo kuonesha nguvu za sauti. Kwa mfano tunatumia crescendo kwenye sauti ambayo tunapanda, decrescendo kwenye sauti zinazoshuka, tunatumia forte kwenye sehemu ambazo tunahitaji kuimba kwa nguvu, au piano kwenye sehemu ambazo tunahitaji sauti ndogo. Mwisho kabisa tunaomba tujifunze umuhimu wa muziki ambao tunasema wote tunafahamu, na kwa kifupi tu muziki unasaidia kuelimisha, kuburudisha, kutoa hisia, afya, kuonyesha utamaduni, matumizi ya kiroho, muhimu nyingine nyingi ambazo kila mtu anaweza kawa kwa namna binafsi. Labda wewe ukipiga kinanda akili yako inatulia, unapata fulani, unapata mwamko, una hivyo unaweza ukaiongezea hapo. Lakini mwisho kabisa kuna picha hapa nimekuandalia, naomba ujifunze kitu hasa inapokuja swala kwenye muziki. Swala kujifunza inabidi liwe kwako wewe mwenyewe. Najua kuna mara kadhaa unaweza ukawa ulianza kujifunza ukaacha kujua kitu, kuna muda watu wamekukatisha tamaa, lakini kwenye kujifunza muziki inabidi ubaki wewe kama wewe, ujue unataka kujifunza nini na kwa nini unajifunza mwenyewe kujifunza. Huyu mwalimu anasema, mtu anamwambia huyu kijana anajifunza kinanda, acha, usifanye, haupo vizuri katika kufanya hiki. Lakini anamjibu, kama nikiacha sitakuwa vizuri, na anaendelea kujifunza muziki. Never give up, your dream will become a reality one day. Asante kwa kutufuatilia. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa zetu pale pindi zinapokuwa hewani. Asante sana, uwe na wakati mwema.